Na isimpelekee huyo mwanadamu kwamba anapotaka kufanya maasi yeye angalia watu, watu waniona, kama watu waniona basi sifanye. Akipata chance ya kufanya maasi hayo akiwa peke yake ayafanya. La. Akasema, ananukulu maneno ya ahadu salaf, anasema kama qala ahadu salaf, kama alivyosema moja katika wale watu wema waliopita, idha asaita Allah khaliyan wa dhananta anna Allah la yarak, iwapo utaweza kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khaliyan, ikiwa wakati unapokuwa peke yako, chemba peke yako, ikiwa unaweza kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati unapokuwa pekee, hakuna mtu mwingine pamoja na wewe, khaliyan wa dhananta, na ukadhani anna Allah la yarak, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuoni, faqad ijtara'ta ala amrin adhim, basi jua ya kwamba wewe umechukua ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Wa dhananta, na ukadhani anna Allah, afwan, anna Allah yarak, ukadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona, na wewe unafanya mambo hayo ya maasi huku wewe unayo yaqeen kwamba Mwenyezi Mungu yukuona. Anasema faqad ishtara'ta ala amrin adhim, basi jua ya kwamba wewe umefanya ujasiri ya mambo makubwa sana, kwamba una yakini kwa Mwenyezi Mungu anakuona wakati unapokuwa peke yako, na bado hivyo hivyo wewe unafanya maasi, basi hiyo inaitwa jur'a ala al-ma'siyah. Jur'a ni ujasiri wa kufanya maasi. Wa in kunta asaita Allah khaliyan wa dhananta anna Allah la yarak, na wakati unapoweza kufanya maasi ukiwa khaliyan peke yako, huku unadhani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuoni, faqad kafarta, basi jua umekufuru. Kwa sababu Muislamu wakati anapitisha katika moyo wake kwamba Mwenyezi Mungu hamuoni, hadha madha huwa madha yusamma hadha kufr, lianna Allah azza wa jalla yarak fi jami'i al-ahwal. Sasa wewe ukiweza kupitisha katika moyo wako kwamba mimi naweza kufanya mambo haya na Mwenyezi Mungu hanioni, anasema huyu mmoja katika ulama salaf, anasema faqad kafarta, wewe umekufuru. Na ikiwa unapitisha katika moyo wako wakati unafanya maasi ukiwa pekee kwamba Mwenyezi Mungu yukuona, faqad ijtara'ta ala amrin adhim, basi jua wewe umefanya ujasiri juu ya mambo makubwa. Hii ni akida au somo la pili kubwa sana linalotokamana na sehemu ya aya hii ya 33, kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardh wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun.